Bila shaka unazidi kutazama taarifa za yanayojiri, ambapo tunazidi kufuatilia taarifa yetu kuu leo hii, ambapo ni katika mahakama ya Milimani, ambapo jopo la majaji watatu litakuwa likisikiliza hoja ambazo zinawasilishwa pale na maombi kutoka kwa pande mbalimbali za mahakama. Lakini kabla ya kurudi kule, tuangazie taarifa hii ambapo zaidi ya kina mama 100 kutoka Nasewa, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, wamepokea mafunzo ya miezi 3 kuhusu jinsi ya kufanya biashara na kuweka pesa wanazopata. Haya yanajiri huku wito ukitolewa kwa serikali kuwasaidia kuwapa mafunzo zaidi yatakayowasaidia kuinua biashara zao.
So tulikuwa tunawafunza ya kwamba tunafanya mambo na value addition. Ukiona jirani yako anauza omena, wewe leta nyanya, mwingine alete vitunguu, mwingine alete sasa mafuta. Sasa tunafanya hiyo round, chain round.
Tunataka tuwe na sustainable solutions, ya kwamba wamama wakuwe empowered na fedha hizo, masharti ya kupata hizi fedha ziwe legevu kwao, kusudi wakizihitaji hizi pesa za kuwasaidia wawe wanaweza kuziaccess bila masharti mengi.
Mimi mwenyewe nikijitolea na mwenzangu tunaweza fanya kitu alafu tufikishe hatima yetu. Hata tumeshasomesha watoto kwa sababu wakati tunafanya table banking tunachukua pesa kidogo tukipelekea watoto shule, tunachukua pesa kidogo tukifanyia biashara. Maisha yamekuwa mazuri.
Twende Kajiado kutoka Busia.